Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tunaposema choyo ni hisia fulani ambazo mtu hutamani kitu ama neema aliyokuwa nayo mwenziwe imtoke, aidha imtoke aikose, iwe basi tu hata kama yeye haihitaji, au imtoke aipate yeye.
Mm.
Hiyo ndio dhana nzima ya choyo. Na choyo hii tunaweza kama dhana, viko aina mbalimbali ya vyoyo. Kuna choyo fulani tunasema kwamba wana aesthetic envy, ni choyo kile ambacho mtu ana kipaji fulani cha utangazaji, cha uimbaji, cha ufundishaji, lakini mtu akahisi kwamba mimi ni bora kuliko yule, na akatumia jitihada kubwa kuweza kumchafua yule mtu. Maanake hiyo ni aina moja ya choyo, ni maeneo hayo ya choyo au aina ya choyo.
Mm. Mm.
Lakini choyo wakati mwingine kwa ujumla wake tunaweza tukakigawa sehemu kubwa mbili.
Ndio.
Moja, kuna choyo hasi ambayo ndio tunasema kuhusudu au kuadmire, kuvutiwa na mtu, to be inspired. Maanake anatangazia Aziz, mwenye choyo anatangaza vizuri kweli kweli, maanake hicho choyo na mimi naomba nijitahidi niwe kama yeye, hicho wala hakina shida, ni choyo kizuri.
Mm. Mm.
Lakini choyo kibaya ambayo tunaita malicious envy au negative envy, choyo hasi, hii ndio inabeba dhana nzima hiyo choyo yenyewe, kwa maana mtu alicho nacho hutaki awe nacho, unataka kitu kile kifanye nini? Kiondoke. Kwa ufupi, ziko aina nyingi, lakini nimezigawa katika kategori mbili tu kwa sababu muda,
Yes. Mm.
Ile hasi na
hasi
Na
chanya.
na chanya.
chanya.
Naam.
Mhm.
Sawa, kwenye jamii kuna mengi Mwalimu Hassan, watu wanazungumza, kuna sijui choyo, kuna chuki, kuna roho mbaya, kuna hiyo sijui hasad ulozungumza hapa.
Hasad. Mm.
Hivi vitu ni ndio hivyo hivyo ama vinatofautiana? Vinatofautiana?
Vinalingana kwa baadhi ya masu. Kwa mfano, ukisema choyo zaidi kuhitaji kitu alicho nacho mtu ukipate wewe, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini ukisema wivu zaidi, yule wako uliye naye hutaki achukue mtu mwingine, hasa katika mahusiano. Ukisema chuki, tafsiri ya chuki manake ni uadui, kutopenda kitu fulani, mtu fulani, jambo fulani, na kuchukia ndani ya moyo wako kama litatokezea. Chuki linafanana sana na choyo, lakini chuki inaenda deep. Chuki ni choyo kilichopea, kilichokomaa. Kadri unavyokomaa kwenye choyo na ukachukua jitihada mbalimbali za kumharibu mtu na hukufanikiwa, na yeye kila anavyoendelea mbele unaumia.
Ndio.
Sasa unatoka kwenye choyo unaingia kwenye chuki ambayo ni mbaya zaidi. Unaweza hata ukaua, ukapiga ama ukafanya kitu kingine chochote. Roho mbaya ni hali ya mtu kukosa huruma tu na mtu mwingine.
Mm.
Chuki kule tukirudi tena ni uadui zaidi, na unaweza ukatumia njia mbalimbali kuhakikisha mtu unamshusha. Choyo inawezekana ndani ya nafsi yako tu unaumia, njia za kumfanya yule mtu aondoke huna, utaonyesha dalili tu. Lakini roho mbaya ni kukosa huruma. Basi yule mtu anakula hata kumgea chakula, hana huruma yule, hapo ndo kaficha, lakini ndo roho mbaya.
Ndio roho mbaya.
Naam.
Mhm.
Na kijicho ina maana yake.
Eh, eh.
Kijicho kutofurahia sasa yale mazuri anayoyafanya mtu. Okay, hizo zote definition unazipata katika kamusi la BAKIZA. Kijicho kile. Maana mtu tu kutokuwa unhappy na mafanikio ya mtu, wewe una kijicho. Hata hivyo zinaonekana kufanana.
Mm.
Hatari.
Umeshtuka naona Salma hapo.
Maana kwa sababu haya maneno mengi yanafanana fanana, lakini namna yalivyokuwa yanatofautiana, lakini sisi kwenye jamii tunayachanganya pamoja.
Eh, ni kweli.
Roho mbaya huyo huyo, kijicho ndo huyo huyo, hasadi, choyo, chuki, roho ndo kama hivyo.
Eh, hasadi huyo. Mm. Mm. Lakini labda ni maeneo gani hasa ambayo watu huoneana choyo?
Asante sana.
Mm.
Kuna eneo la mwanzo ambalo watu wanaonena choyo ni eneo la material wealth, maana yake mali.
Mm.
Mtu ana nyumba na gari, na hapa utapata maneno mengi. Kwa kigari kile bora nitembee kwa miguu, yeye hana. Sasa hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu ana choyo.
Mm, ana choyo.
Au wakati mwingine kwa simu ile iPhone ile toleo la 5, bora hichi kinokia changu cha tochi. Unafahamu?
Eh.
Msemaji anasema tu, lakini ndani ya nafsi yake kuna kitu kinamuuma. Lakini vile vile kuna status and prestigious envy, hadhi na utukufu ama cheo. Kuna baadhi ya watu wanakosoa baadhi ya viongozi wao.
Kidemokrasia unaweza kumkosoa kiongozi wala hamna shida, na usipokubali kukosolewa una matatizo wewe. Lakini kutengeneza mazingira kila mtu amuone mbaya na wewe ukawa bora, eneo la cheo ni eneo jingine ambalo watu wengi wanaonewa choyo na pana vita vikali sana. Sikuwa nikijua kabla sijakuwa kiongozi, lakini baada ya kuwa kiongozi ndio nimefahamu vita vikali mno.
Nimefahamu.
Hali kadhalika kuna maeneo mengine ya watu wanaoneana choyo ni maeneo ya intellectual ability, uwezo. Mfano una uweledi katika biashara, mtu anaweza au elimu, na ndo pale unapata kauli kwamba ana nini yule master yenyewe kapata China, kapata China. Ukisema hivyo akijua wenyewe, manake unaharibu hata diplomasia ya nchi. Manake ndo hakuna usimamizi mzuri au hakuna vipi.
Okay.
Kwa hiyo ukimwona mtu elimu gani, elimu yenyewe hivi, umeelewa vizuri eh? Tafsiri yake anachoyo, hakwambii tu, lakini ndani ya nafsi yake mna katika maeneo hayo. Lakini maeneo mengine ni maeneo ya familia, sibling envy, maeneo ya familia. Inawezekana mama akawa kuna mtoto ana tabia nzuri fulani, na huyu kila kati anamzungumza vizuri, akachukiwa na wenziwe. Hii inaonekana hata katika historia ya Nabii Yusuf, ni maeneo yale siblings katika. Lakini watu wanaweza kawa na choyo hata katika mafanikio yako. Hatuzami mali wala nini, yale mafanikio tu. Pengine mmeanza pamoja, lakini wewe umepiga hatua faster, au yeye kaanza mwanzo lakini umempita faster, eh? Na hapo utapata maneno, unafikiria yule Aziza kapata maendeleo yale, mumewe yule kama yange kwa na uwezo huo, choyo hicho. Sasa yule kapata kile kapata si watu wale wanakaa mitaa fulani wanajulikana kitu fulani hakadha. Au yule bwana kwa biashara unawajua nani wale? Wale kaskazini bwana, au Unguja wale, au Pemba bwana. Hizo zote ni kauli zinazoashiria choyo. Na hayo ndio maeneo makubwa yanaonyesha. Sikwambii katika masuala ya maumbile. Kuna watu wanasema kwamba hata masuala ya muonekano. Hii mashallah, kapendeza, ana nywele nzuri, ana rangi nzuri. Kweli ukimtizama ana nywele nzuri, umbo zuri, lakini hiyo roho yake hiyo humjui tu. Sasa naam, tafsiri yake yani yasikubaliki.
Kwa hiyo anapigia msumari kwamba asikubalike.
Hayo maeneo yote ni huyu anafanya kipindi kizuri hivyo, ukisikiliza redioni utapenda. Mngemjua wala msingemsikiliza. Huyu nimekaa naye mwembe njugu, huyu mtoto mdogo tu huyu, sababu za kiajabu ovyo kweli kweli, hakadha.
Na
Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yes, ndio
Sawa. Hivi ni vitu ambavyo tunaviona. Hivi inawezekana labda mtu inawezekana labda anafurahi na wewe usoni tu, lakini bahati mbaya moyoni maumivu yake ni makubwa wakati unapofanikiwa.
Naam,
Hii pia tunaweza tukaita choyo.
yes. Na hiyo ni moja miongoni mwa dalili ya choyo. Mtu mwenye choyo wako wanaojidhihirisha. Wanaojidhihirisha mara nyingi wanatoka kwenye choyo wanaingia kwenye chuki. Lakini choyo, yes, mtu anayejidhihirishia utoboi wewe, basi subiri, wewe siku mbili tu hapo utaondoka. Manake kishatoka kwenye choyo kaingia kwenye chuki, amepea.
Kapea huyu amepea.
Maana vizuri, lakini aghlab choyo kinavyoanza mtu anaumia ndani yake, na utamjua moja, kama pengine mlikuwa mna mulahaka mzuri, mko pamoja, lakini siku utopanda au siku ambayo kama biashara itaenda vizuri, unashtukizia mtu ananunua bure bure, kwani Aziza una nini? Ah, niko sawa tu. Kila ukitafakari, mbona mimi Salum sijamkera? Mbona mimi Hassan sijamkera? Kaninunia nini? Umenielewa vizuri sio?
Umepanda
Ujue kwamba kuna kitu kina, au wakati mwingine anaweza akakununia pana kundi kubwa, salamu aleikum, salamu aleikum, yeye akanyamaza kimya. Au wakati mwingine umepita kwa bahati mbaya, siku hiyo unapita na mwamvuli, mvua, bahati mbaya kale likamwangukia tone.
mpaka watu wana
Sasa hapo ndo ataanza kufunga na kuona tu unajisikia, sio kwa kuwa hatuna uwezo bwana. Manake siku hizi unajidaidai ukipita na kigari chako pale. Sasa hayo yote kama hujatanabahi na kupata elimu hizi, anaweza mtu akakushawishi akakwambia mtu fulani anajisikia, nasikia tu anajisikia, lakini kumbe original source, chanzo kile cha mwanzo aloanza kuzungumza maneno hayo, yeye mwenyewe anachoyo.
mafanikio.
Aha.
Kwenye
Na alikuwa unataka
Nilikuwa nataka tutizame anayeumia zaidi nani kwenye kisaikolojia, yule anayemwonea choyo mwenziwe au yule ambaye anayeonewa choyo baada ya
Kati
anaye
kugundua.
anayeonea choyo na anayeonewa choyo, mafulu failu wa mafulu bi. Ukweli, anayeona choyo ndiye anayeumia zaidi. Na anaumia vipi? Anaumia kwa sababu atakuwa anajilinganisha kila siku, Na kadiri anavyomuona mwenziwe anasonga mbele ndivyo anavyoumia, lakini atapoteza focus, atapoteza malengo yake, ataendelea kumfuatilia mtu zaidi. Sasa kote huko kunahitaji nguvu, na nguvu za ziada, nguvu za chuki, nguvu za choyo, nguvu za fitna, nguvu za uhasidi, nguvu za unafiki.
Sawa sawa.
Lakini si watu wote watakao kusupport. Sasa ukimsikia watu wanamzungumza vizuri, anasapotiwa vizuri, unakufa nacho kijiba cha roho, Sheikh. Kwa hiyo wewe unayeona choyo ndiye unayeumia zaidi.
Mm.
Ndio unakufa na tai shingoni au?
Naam, yeah.
Aha, unakufa na tai shingoni.
Watu wenye choyo, yes, tunakuja kuona mbele.
Mm. Labda hapo hapo kama mtu ambaye ni tajiri ana kipato, lakini pengine Mwalimu Hassan yeye mkurugenzi, anaweza kumuonea choyo kama mimi hapa nilokuwa sina chochote.
Naam, naam, naam.
Kwa chini kabisa na.
Unajua kuna, yes, ndio.
Mtu wa chini. Mm.
Kuna watu tunaita insecure people.
Sasa wewe si unacho?
Kuna watu tunaita insecure people, ni watu wasiojiamini.
Mm.
Inawezekana mimi nikawa mkurugenzi, au sio? Na wachini wangu maafisa wa kawaida tu, mimi nikawa sijiamini. Ah, huyu mtu fulani mtaalamu anaweza kunipita temu yoyote huyu. Huyu anaweza. Kwa hiyo wewe unamkandamiza, hujui, una nikakufundisha kazi hizi, huna lolote, roho mbaya, hufanyi hivi.
Mm.
Choyo hicho kipo bila wasiwasi wote. Lakini hata matajiri nao, inawezekana maskini anakulipa mshahara wako vizuri, mwenyewe tu mshahara wako unaekaeka, unajiimarisha, lakini yeye akaja, manake si kama Hanibi, kishaanza kupiga foundation huko
Mm.
Au ndio yule kuja na shati nzuri kazini kwake kila siku?
na yes, mzee unabadilisha tu siku, manake choyo, kwa sababu huna uhakika. Na wakati mwingine hata hizi program tunazozifanya hapa, mimi kuna mtu mkubwa kabisa chini yangu, katika mazungumzo ya kawaida, kipindi chako hivi, kipindi chako hichi, kipindi chako hivi, kina hivi, kina hivi, yani kama kuzungumza hali ya kawaida naona maskhara, lakini kuna mtu kamtuma mtu rasmi ni sasa kisha kuwa kiongozi anaenda kufanya nini kule redioni, hakadha. Nasema wazi wazi, maana yake nini?
Mm.
Inawezekana ndio hayo tunayoyazungumza.
Mhm.
Naam,
Sawa, baadhi ya watu wana tabia ya kuwachafua wenzao.
ndio.
Ulizungumza kidogo mwanzo pale, hasa wanapopata mafanikio ikiwa kwenye elimu, kazi, kipato. Hii tuweke kwenye kundi gani? Choyo, chuki, roho mbaya, wivu,
Yes. Moja miongoni mwa dalili za mtu mwenye choyo, anafanya defamation, anakuchafua, na zaidi unaposifiwa hutumia nguvu kubwa, lakini wakati mwingine hushindwa, kwa sababu albirru la yabla, wema hauozi.
kukuchafua.
Kwa hiyo mtu anayekuchafua manake umemzidi. Mtu anayekuchafua manake neema ulionayo wewe anaitaka, hawezi kuipata au hajui afike vipi kule. Mtu anayekuchafua wewe ana uhasidi na uadui. Sasa na mara nyingi hiyo ndio tunayoitumia katika jamii zetu. Unaweza ukawa unafanya jambo zuri kwa nia nzuri tu, lakini yule ambaye tayari anayekuona mwingine akahisi kwamba mtu fulani anafika level nzuri, na ndo pale unapoambiwa alhamdulillah, mtu fulani akitangazia anatangazia vizuri. Ah, watangazaji hujaona wewe, umeona kina Charles Hillary, umeona kina Kikeke, wale watangazaji, manake huyo anachoyo, kwa sababu wao wana level yao na wewe una level yako.
Mm.
Hata wao walianza kama wewe, sio? Na iko siku utawapita wao. Na ndio mfumo, kama tutazama mfumo wa miti kama michicha, mibuyu, au sio? Mibuyu ni mikubwa, lakini kimbegu chake ndo kile kikokwa tunachokitema cha Babu Isa kile. Ndo hatimaye inapelekea nini?
Mm.
Mbuyu mkubwa.
Mbo mkubwa.
Kwa hiyo moja miongoni mwa dalili za watu wenye choyo ni kuchafuliwa. Na kuna njia mbalimbali za kumchafua mtu. Unaweza ukachafuliwa kwa kashfa ambazo zinaonekana huyu kajenga heshima, lakini tukimpiga hapa hatoboi. Kashfa za masuala ya ngono, kashfa za masuala ya udhalilishaji, kashfa masuala ya rushwa, kashfa ya masuala mbalimbali. Utatengenezewa uwe dhalili na jamii kuone siwa ila simple, hawafanikiwi hawa kama nia yako inakuwa na wanakuonea haya mwisho.
Safi.
Naam.
Mhm. Na labda ni zipi hasa dalili mbali ya kwamba hizo umezitaja, lakini zipi nyingine dalili za kumjua huyu mtu mwenye choyo?
Yes. Yes, ziko dalili nyingi. Kwanza, mtu mwenye choyo sifa yake moja.
Hasa yule ambaye alikuwa hasemi yule.
Yeah. Kwa ujumla wao watu, mtu mwenye choyo,
Ndio inavyokuwa kwamba ndo unakuwa na choyo ulikuwa hasemi au?
Wapo wengine hawasemi.
Mm.
mtu mwenye choyo, mafanikio yako yanamuumiza. Narejea, utakapopata mafanikio yako wewe, anakuwa hana furaha.
Na huyu unaweza ukaja na furaha, alhamdulillah bwana, nimepandishwa cheo. Haya bwana, ndio mna jamaa. Umeelewa vizuri eh? Tafsiri yake ni nini? Ni choyo. Kwa sababu kama mtu kakwambia nimepandishwa cheo kazini, kakukinai, mwambie jitahidi bwana, tunza heshima yako bwana,
Hongera.
Mm.
utapanda zaidi. Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Lakini ndio una jamaa zako bwana, wewe una watu bwana, haka. Hiyo moja. Lakini vile vile anguko lako wanalifurahia. Kadri utakavyokuwa unaanguka, umeharibu, wao ndio wako mstari wa mbele kutika mimi nilijua yule hafiki sehemu, mimi nilijua tare.
Mm.
Lakini jingine ndio kule kwenye defamation.
Mm.
Ukitaka ujue jamii yetu hii ina choyo, tizama mtu anavyoenguliwa katika madaraka, watu wanavyorushiana zile clip na maneno mengi ya kibei. Tafsiri tunakuwepo katika nafasi, lakini wako ambao watu wanakuwa Sheikh anasema kisokorokinyo, roho ya ndani, siku ya anguko lako. Na wengine maskini wanasema ataondoka tu yule Aziza pale, ataondoka tu mtu fulani pale. Kwa hiyo zote hizo ni dalili za choyo. Lakini dalili nyingine ya choyo manake ni mtu akipata nafasi ya kukuzungumza vibaya anaitumia effectively, anaitumia ipasavyo ile nafasi ile
Hapo hapo.
Kinaga ubaga man.
kinaga ubaga, tena atafanya anakujua.
Mm.
Siku moja kuna mtu anaambia wako kazini, walikuwa wanasifu hichi kipindi, ambia kuna mahali mwanaelekeza ile, kuna mmoja akasema yule namjua yule, yamjua yule pale tu, akaenda pale kishapiga pombe yule anamtoka tu.
Mm.
Shekhe, mimi hata soda sijui nilokunywa siku gani. Kwa hiyo sasa sembuze pe nini, I mean pombe.
Kwa mtu anakuwa anajifanya anakujua sana.
Yes, hiyo pia. Lakini mtu mwenye choyo anakuwa anakufuata mno, anakufuatilia nyendo zako, harakati zako, umekula nini, umevaa nini. Lakini mtu mwenye choyo pia utamjua vile vile katika kauli zake.
Anakuwekea walinzi
Yes.
Mm.
unapokwenda.
Na yuko mstari wa mbele kushare taarifa. Na wengine sasa wajanja. Unaweza ukapata mtihani akashare kwa watu wengine kuelezea, Salu kafanya hichi na hichi, jamani ndo mwenzetu tumuombee dua, kumbe hana hicho.
Mm.
Kasema watu wengine wajue, kasema watu wengine uzidi kuchafuka zaidi.
Anageuza maneno
Choyo hichi mwisho kabisa, dalili ya choyo ya ndani na uadui. Mtu mwenye choyo anaweza kukununia bure bure bila
bila sababu.
Mm.
sababu.
Au anaweza akakwambia hongera, lakini kumbe huku moyoni ile hongera hongera.
Hizo sifa nyingine hiyo ya mwenye choyo, anaweza akakupongeza, ila wana staili zao.
Mm.
Unatangaza vizuri, unapiga hatua, mashallah, safi hiyo, wala haina shida.
Mm. Mm.
Lakini wewe tofauti na wale kina mfano marehemu yule Sharifa Maulid, marehemu nani, siku hizi hakuna matangazo, angalau unajikongoja kongoja.
Mm. Kina Sina Hamadi. Mm.
Sasa hizo zote ni tafsiri, maana yake nini?
Mm.
Ni choyo katika jamii. Naam.
Au mtu wakati mwingine anakwambia mbele yako ndo anasema hayo maneno kwamba mimi nataka ufanikiwe wewe bwana, mimi sijawahi kukufanyia chochote kibaya, mimi nataka wewe katika sehemu nataka wewe upenye ufike.
Yes. Yes.
Mm.
Kumbe kinyume chake.
Na
Na hiyo ukipenya ukifika basi anakujejea.
Anageuza.
Mhm.
sasa hayo yote tafsiri yake, mwenye choyo anakuwa na tabia ya unafiki, ndio hiyo ambayo
Mm.
Uongo.
mnayozungumza. Huwezi kuwa na choyo kama hujakuwa na sifa ya uongo, kwa sababu wakati mwingine unatumia nguvu kubwa kumchafua mtu, na watu ukiona wanachukua normal, unafanya action sasa na uongo na baadhi ya mambo mengine kuweza
Mm.
Unaongezea huko.
unaongeza. Lakini huwezi kuwa na mtu mwenye choyo bila kuwa na exaggeration, maana yake kuzungumza kitu kwa kukitia chumvi zaidi wakati hicho kitu hakipo.
Hivi wanandoa wanaweza kuoneana choyo wenyewe kwa wenyewe? Hii itamsaidia na ule dada kumjibu.
Wanandoa wanaweza kuoneana choyo wenyewe kwa wenyewe kwa misimamo yao. Mfano, mwanandoa akisema mimi siwezi kuburuzwa na mwanamke, manake kimaisha mwanamke mie tena akanitambia sitaki kichwa chake mwanamke. Tafsiri yake huyo anaweza kawa na choyo. Siku mwanamke atakuwa nacho zaidi yake yeye, anaweza kaeka uadui. Lakini wakati mwingine wanandoa wanaweza kuwa na choyo zaidi pale wanapoingia katika ndoa za ukewenza.
Mm.
Hii zaidi kwa wanawake.
Hapo swali atauliza Aziza.
Yes. Wakati mwingine wanawake na wenyewe wanalinganishana. Mume wangu ameoa lakini kwa vipi huyo alomuoa? Kwa hiyo kama wakati mwingine ugomvi, watu wengine hawajui wengi. Wakati mwingine ugomvi wa ukewenza unakuwa mkubwa, si kwamba mume si mwadilifu. Lakini wakati mwingine mtu akijilinganisha yeye na yule aliyoingia Ni kifaa, au yule aliyemkuta ni kifaa. Kwa hiyo akiwa pengine kaaga tunaenda sehemu fulani, anaonekana kenda kwa kile kifaa.
Kwani alopenda si mmoja tu, kifaa chako mwenyewe.
Yes, ndio, lakini hapo biriani tofautiana sheikh.
Biriani tofautiana kweli.
Atakalopika tausi, atakalopika passing show, pika
Umepigaje hapo? Tushambua tukanywe soda.
Tutaenda kunywa soda.
Ehe.
kwa hiyo kuna maeneo wanandoa wanaweza vile vile wao wenyewe kuoneana choyo na zaidi katika kipato.
Ndio.
Ila sasa choyo cha wanandoa kikidumu, hakitakiwi kidumu, naweza kwa muda mfupi, kikidumu kwa muda mrefu kinatengeneza chuki, na hiyo ndoa itakuwa inagubikwa uadui, uhasama, na ndo pale unaposikia mtu kapata, nimepata ajali, nilitaka ufe hasa.
Kwani hawa si wameoana, wanapendana, wana watoto.
Wanaambizana.
Sasa choyo, kwani kije choyo hiki kiasi gani?
Kwani wanaoana wakati mwingine hujasikia stori za kupigana magumi humu?
Mapenzi yale yanakuwa.
Mapenzi ya kupigana?
Wakati mwingine.
Lo.
Yale si mapenzi kwa sababu kuna
Wakati mwingine hawakuna wanaoana wakaachana.
Wengine utamaduni.
Yes, wakati mwingine utamaduni wapo tamaduni, lakini all in all kuoana ni kitu kimoja, lakini kadiri mnavyokaa mtapishana tabia zenu.
Sawa sawa.
Na unajua kuna baadhi ya watu wengine si kwamba labda wanachoyo, lakini wanapambana katika maisha kumsaidia mwenziwe, let's say mkewe, lakini kile cha mkewe, hata siku ambayo tuseme kapungukiwa, mke anasema pesa yangu ya chumvi unipe, sawa yake, lakini kibinadamu nyie ndoa tayari mshakuwa bond. Kwa kuna mambo madogo madogo unafanya nini? Unayaachia. Sasa hayo yote baadaye yanaweza yakazua choyo, hatimaye chuki na mwisho talaka.
Kwa umeomba pesa ya safari, umesikia kaomba pesa ya safari, kaja kaletewa, lakini pia alinunua nini?
Hapo hapo.
Alinunua chumvi. Anaomba na pesa yake ya chumvi alipwe.
Na ya chumvi arejeshewe pia, na ya bizari na ya nyingine.
Hatari.
Inatokeza, lakini yote inakuwa saa nyingine mahaba pia, anamwangalia atampa hampi. Kuna uhusiano gani baina ya tabia ya choyo yani ya na ugomvi wa wifi, wakwe na mashemeji?
Sisemi mimi hapo.
Yes, wakati mwingine kama kitu tunazungumza, migogoro hii ya wifi, wakwe na mashemeji wakati mwingine inachochewa na choyo.
Kuna
Wako baadhi ya watu huwaona wakweza wanafaidi sana, na kwa sababu wanaenziwa na watoto wao. Wako baadhi ya watu wanaona wifi zao wanaenjoy zaidi kuliko changamoto, kuliko wao walivyokuwa wanaishi katika ndoa. Kwa hiyo hutaka vile yeye anavyoishi kwenye ndoa yake, mara amegombana na mumewe, mara tafrani ya mumewe, na pengine mamkwe yeye mwenyewe toka yuko zamani hakuwa hayuko ndoani au ana migogoro. Kwa hiyo wakimuona mtoto wa mtu amekuja from nowhere, mtoto wao anamuenga, anamuenzi, watamtafutia mazingira. Wakati mwingine ni choyo. Na kuna maneno maalum hupewa hawa ambayo yanaashiria choyo. Kaka yetu kila kitu kwa mkewe tu kamroga. Si kweli, wakati mwingine choyo hicho.
Kamfagia
Wakati mwingine kamfanya kaka yetu mpaka mama hata hana salamu naye.
zuzu. Kamfanya zuzu.
Kaka yetu alikuwa anatusaidia vizuri, kuingia yeye tu ndo maisha yamekuwa magumu. Sasa hizi zote ni choyo, kwa sababu
Choyo.
Sure.
pesa anazo kaka yako. Kama ana nia ya kutoa zitoe tu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna uhusiano, si mara zote.
Pesa anazo kaka yako. Kama ana nia ya kutoa atoe tu.
Yes, atoe tu.
Atoe.
Safi sana.
Yes, na kuna njia nyingi tu za kurusha ili mkewe asione. Rusha kwa muamala tu, shangazi dada mama na kutumia tu.
Ni kweli.
Lakini ukiwa mnamtia maneno maneno, wakati mwingine inakuwa haipendezi na inaleta mulahaka mbaya.
Twende kwenye sababu sasa. Inawezekana hivi vyoyo, kuna neno nimelisikia kwako, ndio wingi wa choyo, sio vyoyo. Ndio nimelisikia kwako wewe, mimi nilikuwa sijawahi kulisikia hilo neno. Mimi najua choyo.
Choyo choyo tu, hamna vyoyo.
Sure.
Aha, sasa wewe ulisema vyoyo, nikasema labda kinyumbani, kikusini.
Hatunachoea hivyo soe.
Sababu zipi za kupelekea mtu kuwa na choyo? Kwa sababu ya malezi fulani alipitia magumu
Very excellent question.
kuna nini?
Ziko sababu nyingi zinazomfanya mtu choyo. Asili ya mwanadamu kuwa na choyo ni kutokana na makuzi na malezi yake aliyoyapata. Kadiri mtu atakavyokulia mazingira ya shida, ya kunyanyaswa, ya kutengwa, anajua hasa jamii ina nafasi ya kunisaidia. Mjomba wangu anaweza kunisaidia, shangazi yangu kweli niko yatima anaweza kunisaidia, kweli wameniacha mimi hapa niendelezi wakati watoto wao wako vizuri, au baba yangu mie ninaye, lakini baba yangu mie hanisaidii, katulekeza, mama anauza maandazi kwa shida, tabu. Hali ile inajenga katika nafsi yake uadui, inajenga kwamba kuna watu maalum wamebarikiwa.
Kuna watu maalum wametengwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hali hii inafanya mtu kutengeneza choyo katika nafsi yake. Kwa wale waliofanikiwa kuwachukia, kwa wale waliofanikiwa kusema vibaya, na kwa wale waliomzunguka, wakati mwingine inawezekana yeye kawazidi, lakini akakosa kujiamini na akahisi hivi vitu vinaweza vikanipotea time yoyote, kwa hiyo anatumia nguvu kubwa.
Mm.
Kwa hiyo asili yake ni huko, lakini sasa trigger, sababu ndogo ndogo zinazopelekea binadamu sisi kuwa na choyo.
Mm.
Moja, comparison, kujilinganisha. Hii ilikuwa ni dalili, lakini sababu. Kwa sababu kuna baadhi ya watu tunaanza nao pamoja maisha hapa, tumeanza kuwa waandishi pamoja, tumeanza kuwa walimu pamoja, tumeanza kuhangaika pamoja hapa na pale, lakini kuna mtu anakuwa overlap faster, anaenda mbele zaidi. Sasa na wewe kama makuzi yako, mambo yako, utasema mimi sina bahati, wengine wana bahati, ndio itakuja pale kuanza kumchukia kwa kuanza tu kujilinganisha. Mwenzangu tumeajiriwa mwaka mmoja, ana nyumba, ana gari, lakini mimi niko hapa hapa tu. Haya bwana. So hii itakupelekea tabia ya choyo. Ya pili, superiority complex. Superiority complex ni tabia ya mtu kujiona yeye bora, au tunasema entitlement. Nafasi nilionayo mimi sistahili. Maisha haya mimi haya ni stahili haya. Mimi kwa sasa hivi kwa nilipoanza kazi mie na watu niliofanya kazi nao mimi sistahili kuwa hapa. Mtu akisema hivyo, huyo mtu anaweza akawa na tabia ya choyo kwa sababu ana superiority complex.
Mm.
Kwa hiyo wale wa juu wote walompita anaweza akawa ni maadui zake. Tumeelewana vizuri eh?
Mm.
Sawa sawa.
Nyingine ni ile insecurity. Kuna baadhi ya binadamu hawaamini fedha, uwezo wao, mali zao, pesa zao, hawaamini nguvu zao, hawaamini akili zao. Tafsiri yao wanaamini kwamba hapa walipo ndo washafika, hawawezi kusonga mbele. Hali hii mwanadamu huyu inaweza ikamfanya kupata choyo. Kwa nini choyo? Kwa wale ambao waliopata mafanikio.
Haya.
Sababu nyingine ni kukata tamaa. Ukiwa disappointment katika maisha, ukikata tamaa kupindukia, mie siwezi kufika bwana, waliobarikiwa ndo washabarikiwa bwana, nayo hii inaweza ikakupelekea ukaingia katika tabia ya choyo. Mwisho kabisa, ukiwa na tabia ya tamaa, excessive illusion, tamaa iliyopindukia, tena tamaa mbaya, nayo hii inaweza ikakupelekea choyo.
Unachokiona unakitaka.
Yes. Mtu kavaa hivi unataka nawe kama vile au kuliko vile, ana gari hivi na utataka kubadilisha na uwezo uko chini. Kwa hiyo utajikuta unaingia katika choyo juu ya wale watu waliofanikiwa.
Ah, okay. Na vipi mtu anaweza kuishi na hawa watu wenye choyo?
Kwanza binadamu anatakiwa watu wenye choyo awape boundary, awape mipaka, asishabihiane, asiwe na interaction kubwa, licha kwamba kuna vitu tutasema namna ya kuwafanyia, lakini wasikae karibu, kwa sababu watu wenye
Mm. Mm.
Singine ndo mumewe, ndo mkewe, ndo
choyo, nakwambia
Mm.
babake, ndo mamake,
yes, kama
Ndio shoga yake.
ndo shoga yake, dada yake.
ni baba, kama ni mama, uwe na ngozi ngumu ya kumvumilia na kumwambia jinsi unavyoumia na tabia yake. Ukiendelea sana atakuumiza, kwa sababu hawa watakuwa na vision mocker. Maana yani watakukaripia yale mambo yako, anataka nifanye biashara, biashara ukafanya wewe. Yani unachokisema unaweza kuwa vision killer, una maoni yako wakayaua, si kwa maneno.
Mm.
Pengine kuna sehemu tu anajua, nataka niende bwana kwa mtu fulani anisaidie, atampigia simu bwana, atakuja mtu fulani huko, lakini hana biashara, hana nini, usimpe.
Kisha
Umeelewa vizuri eh? Kuna vision attackers na watu wengine. Kwa hiyo hilo swala la msingi lako liko hivyo. Kwa hiyo kuwapa boundary, kuwapa mipaka.
Ah, okay.
Na mwisho, na hapo hapo katika na jinsi ya kuishi na watu hawa, pamoja na kwamba yeye anakuwa na roho mbaya, wewe anapofanya vizuri msifie.
yeye.
Narejea huyo mwenye choyo, siku anayofanya vizuri
Hiyo yeye mwenye choyo umsifie. Msifie.
Msifie,
msifie. Fatma, umependeza leo.
Mm.
Kweli? Asha, umependeza. Muhammad, bwana wewe unafanya kazi kwa bidii. Unamjua sasa mtu huyu ana choyo, na hiyo ndio dawa kubwa.
Mm.
Lakini la pili, anapohitaji msaada msaidie, au pasi na kukwambia anahitaji msaada fulani, mpe. Ile itapunguza choyo. Na ndio formula katika dini ikawekwa, watu watoe zaka na sadaka kwa
saidiana.
Mm.
kusaidia, ili sababu moja tu, kuondoa hiyo roho ya kisokoro Baadhi ya watu wengine hawanuni kwa choyo. Wananuna kununa ndio tabia yao. Na hiyo haiji kwa bahati mbaya, inakuja makuzi na malezi yao. Unajua kuna sampuli watoto unamwambia kitu, salu kachotee maji, kisha vuta mdomo yule. Tabia ile haitakiwi iachwe. Tabia ile mtoto anatakiwa aelekezwe, kwa sababu ile ndio baadaye anasehelea kupindukia.
Sawa sawa.
Lakini ikifika stage alicho nacho mwenzio unataka kitoke, ukipate wewe au wewe ukitake sasa akikose tu mkurugenzi aondoke tu, hupati lolote akiondoka, wala akiwepo ufaidiki. Tafsiri yake wewe una roho mbaya na ni choyo na uadui na uhasama na kinyongo pia.
Sawa.
Na mfano kama juzi tu kuna baadhi ya wafanyakazi wametangazwa kwa wafanyakazi bora kwenye sherehe zile za Mei Mosi.
Ndio.
Kwa kuna baadhi ya watu ama wafanyakazi wamekuwa tena hamna story wanawasema, yani wale ambao kwa nini wao, kwa nini ikawa hivi, yani ni vitu ambavyo vimekuwa pia inakuwa ni choyo nini hichi.
Si useme tu kama ndio wale teuliwa juzi mfanyakazi bora.
Umewahi Mwalimu Hassan.
Kwanza hongera yako.
Nilikuwa nataka
Lakini na mimi niseme kabisa unastahili.
Asante.
Sawa sawa.
Asante.
Uko redioni unapiga kazi, uko kwenye TV unapiga kazi, kwenye matukio live wasikuzingue. You deserve. Ukiwa na choyo kisaikolojia, kwa sababu unaposema saikolojia, Sheikh Salum, unatazama maeneo matatu. Eneo moja unatazama emotion, hisia. Eneo la pili unatazama cognitive, akili, na eneo la tatu unatazama tabia. Ukiwa na tabia ya choyo unaathirika maeneo yote haya. Kihisia, ukiwa na choyo unakuwa una hasira kwa wale wanaofanikiwa.
Sawa sawa.
Ukiwa na choyo unaweza ukawa una huzuni, unaungulika, unakatika maini kwa waliofanikiwa. Lakini ukiwa na choyo furaha yako inakuwa adimu mno. Na kwa nini adimu mno? Ili ufurahi mtu aanguke. Na akiwa haanguki ndio unaumia zaidi. Sasa psychology, na kwa taarifa zetu, sababu kubwa inayochangia msongo mkubwa wa mawazo ni tabia ya choyo. Kwa kama unakuwa una choyo unaathirika, kwa sababu utafikiri na kufikiri na kufikiri, utakosa majibu. Kapataje? Ilikuwaje? Au anakula rushwa? Au anauza unga? Au kahonga? Ni maswala unajiuliza, kwa nini yule mwenzio kafika mbali?
Alafu majibu huna.
Huna sasa usipopata majibu ndo utapata hiyo misongo mikubwa ya mawazo.
Unapata kiungulia.
Lakini kijamii, ukiwa na choyo, ukiachana na kisaikolojia, unaweza ukajikuta una dhana mbaya kwa wengine.
Ndio.
Kanunua gari, anaga mwanamke yule Fatuma anunue gari yule, kisha pata mwanamume ukampa. Lugha kali, lakini ndo jamii ipo hivyo. Atasingiziwa. Kuna watu wanaonekana wanawake wakipata mafanikio, tafsiri yao kana kwamba wanatumika kingono tu, wakati hiyo hali sio kweli. Wako wanajituma, wanapambana. Kwa hiyo eneo hilo. Lakini ukiwa na choyo kijamii unaweza kujikuta mtu unajiingiza kwenye ushirikina.
Sawa sawa.
Yes, kwa nini kafanikiwa? Basi yangu ndio pale unapokuja uhusuda.
Subiri nikapige sasa.
Yes.
Subiri niende kwenye kamati ya ufundi.
Ukiwa una choyo utapinga hadi mambo mazuri yanayofanywa hata na serikali.
Kamati ya mipango.
Yaani choyo tu, magorofa gani yale? Gorofa zima limejengewa mfuko mmoja tu wa saruji. Wewe umeona wapi?
Lingesimama kweli.
Lingesimama lile. Barabara gani hizi? Lami yenyewe si nyeusi. Lakini hicho choyo. Na wala hakina faida yoyote kwa maslahi ya taifa. Vile vile choyo kinaweza kukuletea physical problem, matatizo ya afya mwilini kabisa, kadiri utakavyofikiri sana, kujadili watu. Na kuna kitu kule tunaita status hunter, au levelers. Status hunters, unapokuwa na choyo kila wakati unamuuliza, kwani unapokea bei gani wewe? Kwani mimi nafanya vipi? Nafanya vizuri kuliko mtu fulani. Umeona hiyo? Kadiri unavyoifanya vile utajiumiza, kwa sababu kuna watu wengine watakwambia, yule yuko juu. Ndio unaumia katika nafsi yako, na ni chanzo cha mara. Na levelers wao lengo lao ni kuwa na maisha sawa. Yaani kila siku wanataka either akupite au hata mkiwa basi mweko sawa. Umenunua gari, na mimi nimenunua gari. Umenunua simu, na mimi hii hapa. Roho yake wakati mwingine inatu. Lakini mafanikio zaidi wewe wangu.
Inatulia.
Mwisho, choyo ni mbegu mbaya. Narejea. Mbegu ya choyo ni mbaya na haitakuathiri wewe tu. Ukiwa na choyo, mbegu hiyo utaiathiri kizazi, utakiathiri kizazi chako chote mbele.
Kwa hiyo wale
Na ndio maana kuna familia zina migogoro.
Mikubwa. Utambua familia ile toka bibi yao ile, kumbe ni choyo cha mtu huyu Mmoja, asinizike yule yule, mimi si nini yule.
mmoja.
Sasa hii ni chuki ambazo zimeanzwa na choyo, mpaka leo kuna familia zina migogoro kwa choyo cha mtu huyu.
Nchi imejaa mabati.
Yani, Mwalimu
Yani nchi, ukirudi kule nchi imejaa mabati, it's about choyo. Kwa sababu sawa, hayo mabati sasa hivi ndio tunakokwenda huko hospitali kutibiwa.
Barabara.
Hayo mabati sasa ndio tunakopeleka watoto wetu wakasome.
Ndio.
Sasa choyo, na hiyo tunaita political envy, choyo cha kisi. Na choyo hapo hapo umenichokoza. Sisemi hapa duniani, katika choyo kibaya kinachoumiza watu ni choyo kinachoambatana na masuala ya kisiasa.
Ndio.
Hichi kinaweza kikapelekea watu wasiwaheshimu viongozi wao, wakawasema vibaya viongozi wao, wakawasingizia viongozi wao, na hatimaye wakatengenezwa chuki za nafsi. Mfano, kuna nchi zilipata, mfano Rwanda, au sio? Watu waliuliwa mauaji ya kimbali. Ikiwa wewe unaingia kwenye siasa ukaambia watu watu walikufa pa mauaji ya kimbali bwana, watu wamemwaga damu, msiwape kura kwa sababu ya watu waliomwaga damu. That is, umevuka sasa daraja la choyo, unaingia daraja la chuki ambalo halina maslahi kwa taifa.
Haya, Mwalimu Hassan, vipi mtu ana mwenyewe yeye mwenyewe binafsi anaweza kujitibu na tabia hii ya choyo?
Yes.
Kwani unaweza kujigundua kama una choyo?
Naam. Kwa dalili nilizosema leo watu watakuwa washajua.
Wape tiba.
Mwenyewe
Ama tupe tiba.
Tiba tunaomba.
Tiba ni nyepesi tu. Kwanza identify. Jitambue mwenyewe, kweli mimi nina choyo? Kwa dalili hizi nilizosema mimi nina choyo. Kwa kawaida mwanadamu wa kawaida hakubali, lakini aya moja napenda kuizungumza makamu wa pili, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu nafsi yake anaielewa mwenyewe.
Sawa sawa.
Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo jitathmini, kwa haya ninayofanya ni choyo. Sasa anza kujua mapema choyo ni tabia mbaya. Jambo la pili, jiulize, namuonea choyo nani? Salum. Namuonea choyo nani? Asha, Aziza. Lakini namuonea maeneo yepi? Namuonea mfanya biashara, na mimi nijitahidi kufanya kazi kwa bidii niwe kama, au nikamuulize Dasha kafikaje pale akafikia hatua ile. Hatua ya tatu, ukitaka kujitibu choyo, ridhika na shukuru na ulicho nacho. Kile kile kifanyie kazi, tengeneza mikakati, mipango ufike mbele zaidi. Lakini jengine zaidi, tengeneza mazingira kwa siku at least upate mara 5 za kuwapongeza watu, kuwasifia watu. Umependeza, umevaa vizuri, kazi yako nzuri.
Aziza unapendeza.
Sifia tu mara 3 5 tu. Usiache kwa siku kusifia watu mara 5. Hii inaweza kukupunguza wewe kuwa na choyo. Mwisho ndani ya mindset, ujue tu huwezi maisha haya watokezee watu wasikupite. Lazima ujue ndani ya nafsi yako, wala usije ukajidanganya, pengo langu halizibiki, pengo mwongo. Hakuna pengo lisilozibika. Mimi nitakupeni mfano tu. Sisi tulikuwa tuna watu wengi tu, wana nafasi kubwa tu. Au sio? Pengo lao haya wameondoka, wako walokufa, tena viongozi wa juu tu, hajaja kiongozi mwingine.
Wapo.
Wamekuja, na mimi nitakuja, atakuja mwingine, wewe utakuja, atakuja mwingine. Tusijidanganye, kwa sababu wakati mwingine ile kusema kwamba pengo hili halizibiki ukiondoka, hamna kitu babu.
Nikienda likizo pale mambo hayaendi pale.
Ni mazingira kutengeneza choyo. Ndio ile superiority complex. Hakuna pengo lisilozibika.
Asante, asante, asante sana.
Yaani Salum, hapo nikukatishe kidogo, mimi na watoto wawili. Yaani hao sijui niseme wanaoneana choyo. Yaani lakini huwa wananiambia wenyewe. Yaani pengine nimempa kitu na mtoto wangu wa kike ana tabia ya kununa. Alafu naambia kwa nini unanuna? Ananiambia mimi ulipompa yule ile pesa mmenuna, yani nimemwonea choyo, kwani umempa yeye mimi hujanipa?
Sasa Tatizo lako wewe.
Sasa hiyo inakuwaje?
Dawa yake nini?
Dawa yake simple tu.
Mikwaju.
Kama utaamua kumpa mmoja, unamwambia nimempa Fatma. Sasa Fatma kajitahidi kusoma, lakini sasa kama ni 100, au sio? Fatma nampa 100, lakini anakupa 50 tu. Lakini kama vitu vya kawaida, nguo, vyakula, lazima ugawe sawa. Ukimsema unampa huyu, ndio unaanza Na hayo ndio alompata Nabii Yusuf.
kutengeneza hilo.
Mapenzi makubwa ya babake. Na wenzio wakaona, ndio akamtia kisimani. Jinsi ya kujilinda katika tabia ya choyo, kwanza narudi kule kule, wako watu watakupita tu katika maisha. Watumie wale kujifunza ili na wewe uweko juu. Na mara nyingi ukiwa unalalamika lalamika sana, manake huwezi kufika popote. Tafuta mbinu, ujuzi na wewe uweze kufika mbali kama walivyofika wengine. Ya pili, tujiepushe tabia ya kujilinganisha.
Na zaidi kujilinganisha na watu waliotupiga hatua. Unaweza ukajilinganisha na mtu ukasikitika, pengine wewe ndo hanza uko ukurasa wa mwanzo, mwenzio uko ukurasa wa 15.
Ndio ukapata kazi juzi tu ana gari, wewe huna.
Tare. Na tusijidanganye, kila unayemuona anapendeza, ana gari, ukamwona ana manufaa, si kweli. Ndugu zanguni, kuna watu wana mikopo, benki anataka kuchukua 150,000 tu, lakini ana gari kubwa tu, ana mikopo kila uchochoro.
Ni kweli, yeah. Mm.
Tumeelewa vizuri eh? Lakini wakati mwingine tujitizame na neema tulizokuwa nazo. Inawezekana huyo unamuonea choyo ana gari, anavaa vizuri, lakini maskini ana sukari na pengine anakatwa mpaka kishakatwa mpaka vidole.
Mm.
Wewe unapumua, afya yako nzuri, sema
Kuna hapa kuna chakula, ye hali wewe unakula.
hadha min fadli rabbi, alhamdulillah. Ule uhai tu kwako wewe ni credit katika maisha yako yote.
Kuna shehe mmoja alisema kwamba sisi tunajua kwamba neema ama tunaona ni nini tu, ni fedha tu, mali tu.
Ndio.
Mm.
Kuna neema za aina tofauti tofauti. Sawa, kama ni
Na mwisho, Sheikh Salu, yote kitu pekee ambacho kitaweza kukuondosha na tabia hii
Choyo.
Choyo.
ya choyo ni hofu ya Mungu, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu utafahamu kwamba inna Allaha yarzuku man yashaa bighairi hisab, Mungu anampa naye mtapambana na Mungu wala hana khiana.
Mm. Mtaka. Mm.
Anatuambia ud'uni astajib lakum, niombeni
Kabisa.
Mm.
nitakupeni.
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 Tukesheni tu Sheikh Salu, tukeshe kumuomba.
Mm.
Na kwa kumalizia, kuna mshairi mmoja msema kwamba man talaba al-ula sakhara layali, ukitaka utukufu kesha, pambana, iko
Sawa sawa.
Mm.
siku, yes, iko siku your dream will come true.
Msikeshe kwa kutazama mipira, mkeshe kwa ibada.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.